Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Toka kadi zilipokwisha tukatangaza rasmi kwamba kadi hazipo. Kwa hiyo hatuuzi kadi kwa namna yote ile, na kwamba tumeshatoa taarifa kwamba kadi hatuna. Kwa maana hiyo, na matangazo yetu yote kote, ukienda kwenye kituo chochote leo utaambiwa kadi hatuna. Kwa hiyo madai yoyote yale kwamba kadi sijui tunaziuza, si tumezificha, hayana msingi, kwa hiyo ni ya kupuuzwa, kwa sababu pamoja na abiria kupata shida, tunaumia zaidi kwa maana ya kibiashara, kwa sababu sisi tunafanya biashara pia. Tungependa abiria wasafiri kwa wepesi na wasafiri kwa haraka wengi zaidi, kwa sababu ni watu tu hawaelewi kwamba kadiri abiria wanavyorundikana kwenye vituo, wanavyosongamana kwenye mabasi, wanavyochelewa kusafiri, sisi kama kampuni tunapata pia hasara. Kwa hiyo hakuna namna sisi tutafurahia hali hiyo. Lakini sisi pia, mataifa mengi yamekuja kujifunza kutoka kwetu. Wamekuja watu kutoka Rwanda, wamekuja watu kutoka Msumbiji, wamekuja watu kutoka Ethiopia. Pamoja na kwamba wana treni, lakini bado wamekuja kujifunza kwetu kuhusu mfumo huu wa mabasi ya kwenda haraka. Wamekuja watu kutoka Kongo, wamekuja watu kutoka Kenya, wamekuja watu kutoka Uganda. Mataifa mengi ya Afrika yanakuja kujifunza kwetu namna ya kuendesha mradi. Sisi tungetamani tutoe huduma nzuri ili pia ubora wa huduma pamoja na kwamba utatupa faida sisi, lakini pia utatujengea sifa hata ya kuweza kwenda kutoa huduma kwa mataifa mengine haya. Mheshimiwa Rais anazidi kusisitiza kwamba tuendelee, tujiimarishe sisi ndani, tukue, na mataifa mengine ndio wanafanya hivyo. Mnaimarisha uwezo wa ndani, tunaanza kwenda nje kupeleka ujuzi wetu nje kwa ajili ya namna ya kujenga uchumi wetu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunaumia na kuathirika na ubovu wote huduma unaotokea, sisi tunakuwa victim namba moja. Kwa hiyo hakuna namna sisi tunaweza tukaama tufiche kadi ama tufungie mabasi humu ndani kama ambavyo abiria wanakuwa wanasema, ili kwa sababu haitupi faida sisi. Kwanza inaumiza mabasi yetu machache yanayokuwa yako barabarani, lakini pia inaharibu sifa ya sisi kama kampuni. Sisi tungependa tutoe huduma kwa wakati, kwamba mtu asikae hata dakika 5 kwenye kituo. Lakini hayo tutayachieve tukishakuwa tumepata kadi, tukishakuwa tumepata idadi ya kutosha mabasi, tunakuwa tuna uhakika kwamba shughuli zetu zifanya kwa viwango vya kimataifa. Hata wale wanaokuja kujifunza kwetu, siku tukienda kwamba jamani, sisi mliona tunatoa huduma zetu hivi, leo tunaomba tutoe huduma kwenu, ni rahisi kutuelewa.
Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AY.